Bwana, inakuwaje mtu wangu ambao unatazama channel hii? Bwana, Diamond Platnumz au mtu wa kwanza kabisa kutambulika na Wakenya. Tunasema amekuwa mtu wa kwanza kwa sababu gani? Ndiye msanii wa kwanza kabisa kutupia posti yake ya kuwapa pole wa Kenya kwa shambulio lililofanyika hapo Westlands, maeneo ya 14 Riverside, ambapo shambulio la kigaidi limefanyika hapo na baadhi ya magari kuteketezwa na watu kujeruhiwa. So Diamond Platnumz ndiye amekuwa mtu wa kwanza kuposti posti ya picha ya bendera ya Kenya na kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: maombi yangu yapo kwenu Kenya, poleni sana na ishara Mwenyezi Mungu atawasimamia. Akaweka viishara vya ame ame kama kuomba, kuwaombea, yani anatuombea kutoka 255 anaiombea 254 iwe salama, kwa sababu imekuwa sasa hao watu sijui wanatafuta nini, lakini kikubwa ni hicho hapo Diamond Platnumz alichoandika bana. Pia mpenzi wake anayejulikana kwa jina la Tanasha Donna Oketch naye pia hakuchelewa, naye akasema haiwezekani, naye akatupia posti hii hapa ya bendera ya Kenya na kuweka vimoji fulani hivi vya me na machozi na bendera ya Kenya. So inaonyesha jinsi gani kuna uthamini kidogo, japokuwa Tanasha anatoka 254 lakini pia Diamond Platnumz anatoka kule. Kwa hiyo ni nguvu moja, kunakuwa na ule upendo ambao unakuwepo ndani yetu. So pia Rayvanny alitupia picha ya bendera ya Kenya na kuweza kuandika kwamba poleni sana ndugu zangu, hashtag Kenya, Mungu yupo nanyi, vimoji vya kulia, na akatupia hivyo hapo ili kuonyesha upendo tu. So ni wasanii wakaanza kuporomoka, lakini alianzisha kitu hicho hapo ni Diamond Platnumz, ndiye alianza kabisa kuweza kutupia posti hii hapo. Sijui una maoni gani mtu wangu kwa yale ambayo yanaendelea 254, Alshababu wenyewe wakisema kwamba ndio wanaohusika. Unajua siku zote shambulio lolote likitokea wanakuwa wakisema kwamba wao ndio wanaohusika na hilo shambulizi. Kwa hiyo ndicho kinachoendelea 254, na kushukuru sana kwa kuweza kusubscribe. Asante sana, hadi wakati mwingine. Endelea kucomment hapo chini na kushare na wenzako. Home of Trends bana, tunamuomba Mungu sana ili nchi yetu iweze kuwa salama, kuwa fresh 254, ili izidi kwenda mbele, ituepushe na majanga haya ya kihalifu ambayo yanakuja kusababisha amani inapotea. 254 watu wanakuwa wamesimama roho juu kwa sababu ya ndugu, rafiki na jamaa, kisa tu ni watu wachache wenye tamaa za mioyo yao. Home of Trends, ninakushukuru sana, asante.